Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambapo Rais Dr. John Magufuli amesema serikali itaendelea kuipa kipaumbele sekta ya elimu kwa kutatua changamoto zinazowakabili walimu pamoja na kuboresha miundombinu na mazingira ya utoaji elimu. Rais Magufuli amesema hayo jijini Dodoma katika mkutano mkuu wa uchaguzi wa Chama cha Walimu Tanzania CWT, ambapo amesisitiza kuwa kuimarisha sekta ya elimu ni miongoni mwa vipaumbele vya serikali. Asheri Thomas alikuwa shuhuda wetu huko na hii ni ripoti yake.
Ni utaratibu wa kukutana kila baada ya miezi 30 kwa walimu hawa ambao wamebeba dhamana ya kuiongoza Tanzania kwenye mapambano dhidi ya adui ujinga, wakikongamana kuyasema yanayoihusu kada yao. Katika jukwaa kuu lililopendezeshwa na wageni wengi wenye taaluma ya ualimu, Rais Dr. John Magufuli ndiye mgeni rasmi kwenye mkutano huu. Anasema taaluma ya ualimu ni kada muhimu katika ujenzi wa taifa.
Napenda kuwashukuru walimu wote nchini kwa kazi kubwa sana mnayofanya, lakini pia kwa namna mnavyoiunga mkono serikali kwenye masuala mbalimbali. Ninawashukuru sana sana sana. Endeleeni kufanya hivyo. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu walimu, siwezi nikawatupa walimu wa Tanzania.
Rais Magufuli anaongeza kuwa kwa umuhimu huo, jitihada zinafanywa kuhakikisha heshima ya tasnia inaenda sawa na maisha ya wanataaluma kimaslahi.
Mkumbuke ndugu zangu, katika kazi wote ambao tunawalipa walimu ni zaidi ya walimu 266,905. Na katika mishahara tunayolipa kila mwezi tunalipa karibu bilioni 600. Kwa hiyo nusu ya mishahara hiyo karibu bilioni 300 zinaenda kwa walimu. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza ukafikiria kila mwezi bilioni 300 unatoa kwa wafanyakazi walimu ambao hawaendi kufundisha shule. Hata kama shule zingefungwa mwaka mzima au hata miaka 10, tutaendelea kuwalipa mishahara yenu kama kawaida. Pia swala la upandishwaji wa vyeo kwa walimu walioajiriwa mwaka 2013-14, pia waliopandishwa vyeo mwaka huo, napenda niwataarifu kuwa baada ya kufanyika kwa zoezi la uhakiki, serikali tayari imewapandisha vyeo watumishi 306,917, ambapo walimu ni 160,367. Kwenye mwaka huu wa fedha wa kuwapandisha vyeo watumishi 290,625, wakiwemo walimu 166,548.
Mkutano mkuu huu pia ni mahususi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa viongozi wa CWT. Busara na nasaha hazikuwa mbali na kinywa cha Rais Dr. John Magufuli.
Napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwenu ndugu wajumbe wa mkutano huu kuchagua viongozi kwa umakini mkubwa. Hakikisheni uchaguzi huu unafanyika kwa uhuru na haki ili muweze kuwapata viongozi waadilifu na wenye kujali masilahi ya wanachama.
Pia Rais Magufuli hakusita kutumia jukwaa hili kuendelea kutoa msimamo kuhusu janga la corona.
Nilikuwa napata taarifa za waziri wa afya juzi, anasema Dar es Salaam palikuwa na wagonjwa 4. Hata leo tunaonana tu hapa kawaida. Ndio maana nilikuwa namshangaa siku nyingine spika akiwa bungeni yuko kiti chake peke yake, lakini amelivaa hilo libarakoa mdomoni. Ndugu zangu wa Tanzania, tumtangulize Mungu. Na nitoe wito kwa viongozi mbalimbali, kwa sababu njia nyingine ambayo inaweza ikatumika ni ya kuletewa vifaa vya corona vyenye corona.
Watu watakuja kuambia muvae. Na ndugu zangu wa Tanzania, tujifunze kuelewa. Anapokuletea mtu barakoa hujui hata ameitoa wapi, kataa. Mwambie kavae wewe na mke wako na watoto wako nyumbani.
Wageni wengine wa heshima nao walikuwa mashuhuda wa shughuli hii. Asher Thomas, TBC.
Turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini TAKUKURU imewafikisha mahakamani na kuwasomea mashtaka matano alikuwa mtendaji mkuu wa bohari ya dawa Laurien Bwanakunu na alikuwa mkurugenzi wa logistic wa bohari hiyo Byekwaso Tabura. Mashtaka hayo ni pamoja na uhujumu uchumi, utakatishaji wa fedha na matumizi mabaya ya madaraka. James Range alikuwa mahakamani hapo na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Majira ya saa 7 mchana katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, watuhumiwa hawa wanafikishwa hapa mahakamani na kisha kupandishwa kizimbani. Shitaka la kwanza linawahusu watuhumiwa wote wawili, yaani Bwana Kunu na Tabura, ambapo wanatuhumiwa kupanga njama na kutenda kosa kinyume cha kifungu namba 200 cha sheria ya makosa ya uhujumu uchumi ya mwaka 2002. Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Richard Kabete, wakili wa serikali Faraji Nguka amesema watuhumiwa hao walitenda makosa hayo kati ya tarehe 1 Julai mwaka 2016 na tarehe 30 Juni mwaka 2019. Shitaka la pili katika kesi hiyo namba 46 ya mwaka 2020 linawahusu watuhumiwa wote, ambapo inadaiwa kuwa kati ya Julai mosi mwaka 2016 na Juni 30 mwaka 2019 watuhumiwa hao kwa pamoja walitenda kosa la kusababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 3 milioni 816 laki 727 elfu na 112.75. Shitaka la tatu linamhusu Bwana Kunu peke yake, ambapo ni matumizi mabaya ya madaraka, ambapo inadaiwa kuwa kati ya tarehe mosi Julai mwaka 2016 na tarehe 30 Juni 2019 mkurugenzi huyo wa zamani wa MSD aliongeza mishahara na posho kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 816 laki 7 27,112.75 kwa watumishi wa mamlaka hiyo bila idhini ya katibu mkuu wa Wizara ya Utumishi wa Umma. Kosa la nne linawahusu watuhumiwa wote wawili na kwamba wamesababishia hasara bohari ya dawa MSD ya shilingi milioni 85 laki 199 elfu 879.65 baada ya kufanya uzembe na kutokea uharibifu wa dawa zilizokuwa zimehifadhiwa katika bohari hiyo. Shitaka la tano ni la utakatishaji wa fedha shilingi bilioni 1 milioni 603 laki 991 elfu na 95.37, ambapo watuhumiwa wote wawili wanahusika katika kosa hilo ambalo watuhumiwa walitenda kati ya Julai mosi mwaka 2016 na Julai 30 mwaka 2019 kinyume na sheria namba 12 ya mwaka 2006 ya utakatishaji wa fedha na kifungu namba 200 cha sheria ya uhujumu uchumi ya mwaka 2002. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Kabete ameahirisha kesi hiyo mpaka tarehe 19 Juni itakaporejea tena mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa. Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa bohari ya dawa Tanzania MSD Laurean Rugambwa pamoja na wenzake hatimaye wamesomewa mashtaka matano yakiwemo uhujumu uchumi, utakatishaji fedha pamoja na matumizi mabaya ya madaraka katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu hapa jijini Dar es Salaam. Kesi itatajwa tena tarehe 19 ya mwezi Juni mwaka wa 2020. Mimi ni James Range, TBC Aridhio, Dar es Salaam.
Asante James Range wa TBC Aridhio. Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo amesema jeshi halikufunga shule zake za mafunzo ya kijeshi licha ya uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 kwa sababu za kiusalama, ikiwemo kujiweka tayari zaidi na usaidizi wa raia endapo ugonjwa huo ungeendelea kuleta madhara makubwa kama ilivyodhaniwa. Jenerali Mabeyo amesema hayo wakati akifunga mafunzo ya kijeshi kwa kozi ya kuruti katika shule ya mafunzo RTS Kihangaiko mkoani Pwani.
Tukaomba tusifunge vyuo na shule, na hii ni kutokana na unyeti wa ulinzi wa nchi yetu, na hasa kwa kuzingatia kwamba endapo wananchi wataelemewa na ugonjwa huu, wanajeshi lazima wawe mstari wa mbele kwenda kuwasaidia wananchi wenyewe. Sasa na sisi tukifunga mafunzo, maana yake wananchi hawatakuwa na msaada tena.
Kwa upande wake, mkuu wa komandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi Meja Jenerali Sharif Sheikh Othman na mkuu wa shule ya mafunzo hayo Kanali Sijaona Miala wameelezea umuhimu wa mafunzo hayo katika utayari wa askari.
Yale ndio niliona ni changamoto ambazo zinatukabili, nikaona hawa ni bado ni msingi, kama ni nyumba ni msingi ndio tumejenga wa jeshi kwa kada ya askari, ili waondoke nalo kwamba katika mkataba ambao wamesaini wamesema niko tayari kufanya kazi, ndio maana akaandikishwa jeshini.
Jasiri ambayo tumepewa na wewe mwenyewe pia na Mheshimiwa Rais kwamba chapa kazi. Kwa hiyo tumechapa kazi kweli kweli mpaka tumefikia siku ya leo.
Jumla ya askari wapya 3238 wanahitimu mafunzo ya miezi 6.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.